Serikali imesema maeneo yote yanayotengwa hospitali za rufaa yanatengewa bajeti ya kutosha ili kuhakikisha ujenzi wa hospitali hizo unakamilika, huku wakiimarisha ufuatiliaji wa matumizi sahihi ya fedha hizo kwa lengo la kuboresha huduma kwa wananchi. Naibu Waziri wa TAMISEMI Josephat Kandege amefafanua hilo akiwa ziarani mkoani Katavi, huku mkuu wa mkoa huo Meja Jenerali mstaafu Raphael Muhuga akisema changamoto kubwa kwao ni upatikanaji wa fedha za ujenzi kwa wakati.
Kwa sababu hata hiyo jengo la maternity la kina mama linahitaji bilioni 9, ina maana litajengwa kwa miaka 9. Kwa naamini kwamba tutafanya maombi maalum ya fedha ili kusudi tuweze kuongeza kasi ya ujenzi wa hospitali ya mkoa. Sio pia kushukuru serikali hasa awamu ya 5 kwa kazi nzuri ya uanzishwaji wa ujenzi na ukarabati wa vituo vya afya. Kati ya vituo 11 vya serikali, vituo 8 vimepata fedha. Naamini kabisa kwamba jamii yetu itapata huduma bora zaidi na pia vitaendelea kupunguza mzigo mkubwa ambao ulikuwa unaelemea serikali, unaelemea hospitali ya mkoa ambayo kama ambavyo umesikia kwenye taarifa yetu ni hospitali ndogo kwa sababu ni majengo ya mwaka 57.
Ni mkuu wa mkoa wa Katavi Meja Jenerali mstaafu Raphael Muhuga.